Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza logo kwa kutumia sketch grading method. Ni vizuri kama una logo yako, inabidi uanze kwa kuchora kwa pembeni kwa penseli na karatasi, una sketch idea zako, then unakuja kuchagua final ambayo utakayopendelea kutumia, ambayo utatumia grid tool, grid method, ambayo utaanza kwa kutengenezea line zako hizi hapa za chini, utazitengenezea double pair kama hivyo, alafu utaziduplicate, utakuja utaziweka kwenye engo ya engo 90, engo 60, engo 60, then utatengenezea copy, utakuja uta transform, uta reflect hapa, itakuwa kama hivyo. Utaiweka hii hapa degree 120, inafuata hivyo, utatengenezea guidelines zako. Hapa tuende kwenye final stage yetu ambayo utakuja kujoin shape yako yote. Tuseme hii rectangle tool yetu tumelock, ya ipo au to include au to include, tuiweke, tunai mark zote. Utakuja kwenye shape builder tool yako, utakuja sasa kutengeneza yako tool yako. Utaanza kuja uta join, utakuja hapo, utakuja mpaka hapa, utapata juu, utarudisha hivyo. Ni wewe tu utakapopendelea, ila kwangu mimi nimependelea kuweka hivyo hivyo. Utajoin hivyo, utakuja utabonyeza V, utaanza kudelete hizi, utakuja utadelete hizi line zilizobakia huku ambazo hatutozitumia, utazidelete hivyo, utadelete, delete, utadelete na wale huko, utadelete na hapo, utamalizia na hapo. Kama unavyoona, hii ni combination ya herufi A na herufi G ambayo mfano logo yako utakuja of course ni logo ambayo inahusu gaming point, ambayo ni game point ya Alison Kabanda, ambayo ameni request mtengenezee logo yake. Utakuja hapo kwenye property, kwenye text tool yako uta select, utachagua lemon milk font, utachagua black, pure black, utaandika hapo Alison Gaming Arena kwa mark yote. Unaweza ukachagua hapa ni bold, uta align center, utakuja utai logo yako unaweza ukaja ukaipunguza, ila kwenye slogan utatafuta kidogo font ambayo imepoa, ambayo iko strong. Ukachagua book Gotham font, unaweza ukachagua italic au book au regular. Unaweza ukachagua nani yako, color code yako, unaweza ukachagua 666. Naipenda hii color code kwa sababu inakuwa visible kwa nani yote. Play has no limit. Play has no limit.
Hivyo ka align center hivyo. Mpaka kufikia hapo, najua utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza logo kwa kutumia sketch. Usiogope kuchora, chora kwa mkono, sketch ideas za kutosha, kwa sababu hii ni sanaa. Logo creating ni sanaa ambayo inabidi ulete vitu kwenye kichwa chako, kwenye imagination kwenda kwenye reality, kwenye uhalisia. Kwa wenye uhalisia ndo hizi software ambazo zinazotusaidia kutengeneza vector shape na icons za kutosha. Kwa hiyo usiache kuchora kwa mkono, unakuja kupiga picha then una drag picha yako hapo kama unavyoona. Logo yetu pia tukiizima, unaona hapo inaleta AG AG hivyo mpaka kufikia hapo, najua utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza logo kwa kutumia grid method, kwa kutumia Adobe Photoshop. Usiache kulike, kucomment, kushare na wengine ili watapata ujuzi.